Ikiwa ni day 2 kwenye kibarua chake kipya, hapa namzungumzia mtangazaji mpya wa kipindi cha mchana Wasafi FM, Lil Ommy ametoa kauli mbili kubwa kupitia interview ambayo amefanya na Wasafi TV. On Trending ina full details kuhusiana na mchongo huu hapa kutoka kwa Lil Ommy. Asante kwa DSTV pamoja na Vunja Bei. Lil Ommy leo ni siku yake ya pili kwa kazi ambayo ameianza jana Wasafi FM akiwa na timu yake ya watu watano kupitia kipindi cha The Switch. Sasa alifanyiwa mahojiano na Wasafi TV leo na amejibu vitu viwili vikubwa ambavyo mashabiki walikuwa wanajiuliza sana kwenye mitandao ya kijamii, hata pia kwenye page yake kwenye uwanja wa comment. Kauli ya kwanza ya Lil Ommy ni kuhusiana na dau ambalo amelipwa Wasafi Media. Lil Ommy amejibu kuhusiana na dau ambalo amelipwa, lakini hakuweka wazi au hakusema ni kiasi gani, lakini yeye mwenyewe amesema dau lake limekaa ki MVP. Kama unajiuliza MVP kirefu chake ni Most Valuable Presenter kwa mujibu wa Lil Ommy yeye, lakini hili ni neno ambalo linatumika pia kwa wachezaji vikapu NBA, na yeye amesema kwamba amelipwa dau la ki MVP na kwamba ni dau fulani hivi limeshiba. Hiyo ni kuhusiana na malipo ambayo yametokea baina yake na Wasafi. Lakini pia kingine ambacho Lil Ommy aliulizwa ni kuhusiana na baadhi ya mashabiki kucomment kuhusu yeye kupotea baada ya kujiunga na Wasafi. Lil Ommy amesema kwamba kupotea unapotea wewe, yani wewe mwenyewe ndio unaweza kupotea, lakini popote pale unapokuwa unaweza kupotea. Na mfano mzuri akasema kwamba unaweza ukaa katika timu kubwa na ukashindwa kufanya vizuri vile vile. Akili yako ndio kitu cha msingi, tunahitaji watu kama hao watuchane. Mwisho wa kauli ya Lil Ommy kuhusiana na kujibu swali la mashabiki kwamba huenda akawa amepotea mara baada ya kujiunga na Wasafi Media akiwa ni mtangazaji wa Wasafi FM pale kipindi cha mchana. So wewe pia kama shabiki una nafasi ya kuacha komenti yako kwa hizi kauli mbili ambazo amezitoa Lil Ommy alipokuwa akifanyia mahojiano na Wasafi. Unahisi ni mwanzo wa kupotea kama ambavyo baadhi ya mashabiki wanasema huko kwenye mitandao? Niachie komenti yako. Asante kwa Vunja Bei pamoja na DSTV. Mchongo kutokea Vunja Bei ni kwamba wana jeans sasa hivi kuanzia shilingi 19,000 na unaweza kujipatia jeans kali kabisa kutokea Vunja Bei na ukapendeza na vitu vingine vikali sana. Fika maduka ya Vunja Bei Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio uweze kujipatia vikali pia. Mchongo mwingine kutokea DSTV ni kwamba sasa hivi DSTV unajua kabisa wanajali wateja wao kwa namna ya kipekee sana, kwa sababu tuko kwenye msimu ambao ni wa kukaa ndani sana kutokana na virusi vya corona. Kwa hiyo mchongo kutokea DSTV ni kwamba katika kipindi hiki cha kukaa sana majumbani ili kujikinga na corona, DSTV wameamua kukusogezea mchongo mpya wa punguzo la bei kwa ajili yako. Ni punguzo la bei kwenye vingamuzi kwa ajili ya wewe mteja ambaye bado haujawa na kingamuzi cha DSTV. Sasa hivi kwa shilingi 79,000 tu unapata kingamuzi na utaunganishwa kifurushi cha compact mwezi mzima pamoja na huduma za fundi bure kabisa. Ili kupata ofa hii piga namba 0659 0707 07 0659 0707 07 na uambie mchongo huu umepewa na SamMisago, au vipi?